Na mtazamaji wa BMTV, tupo na shabiki wa Simba na mwanachama wa klabu ya Simba, wanajiita kapo la magoli au kibegi cha makombe. Mambo vipi?
Kama kawaida hapa umekutana na mzee Ali Kiumbe hapa, mzee wa kibegi cha makombe cha wanasimba kindakindaki, unstoppable, wazee wa unyama mwingi hawa.
Yeah.
Bana, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba yetu inafanya vizuri msimu huu. Tumeanza na hamasa, tumeona kwamba tumejipanga vizuri kuelekea Morogoro kwa ajili ya hamasa hizi mbalimbali. Sisi kama wana Simba, ilipo Simba na sisi tupo, hatujawahi kukosa, hatujawahi kufeli. Tunaamini kabisa hamasa hizi zinaenda kuwa ni hamasa za kivutio cha hali ya juu sana. Kwa hiyo tunaamini tumesikiliza tumemsikiliza pale msemaji wetu, tumeamini kwa utaratibu aliotupa ni utaratibu rafiki kabisa na hatutoangusha. Na wana Simba wengi wako majumbani kwao huko wakitegemea kuungana pamoja katika kuisapoti timu yao.
Mwaka huu Simba Sports Club wanaenda kuizindua Morogoro Simba Day.
Naam.
Kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, una nini la kujivunia?
Ndio. Kwanza tunajivunia kwa sababu tunaenda katika kutanua wigo. Simba imekuwa ina utaratibu wa kubadilisha maeneo kwa maeneo kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wake. Morogoro ni eneo ambalo lina mashabiki wengi wa Simba. Kwa hiyo tunaenda kuwafuata mashabiki wa Simba, tunaungana mashabiki wa mikoani kwenda Morogoro kwa ajili ya kukiamsha. Tunaamini kabisa mashabiki wa Simba kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wakipokea Simba yao, tunaamini itakuwa ni jambo kubwa, jambo zuri. Tunaona ni wigo wa kupokea mashabiki, tunaamini kabisa ni sapoti kubwa, na uamini kabisa kwamba moja ya kisehemu ambayo huwa kipindi hiki tumepoteza mchezo wa muhimu kabisa ndani ya ligi yetu kubwa ni Morogoro. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaenda kutengeneza, tunaenda kusawazisha, tunaenda kujiweka vizuri, na tunaamini kabisa ni jambo litakalo kwenda kuwa ni kubwa na ni jambo ambalo mashabiki wana Simba walipokee kwa mikono yote miwili.
Na nipo na shabiki mwingine nipo na shabiki mwingine wenyewe wamejinasibu ubingwa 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 ubingwa. Msimu ujao mnaona mmesajili kikosi ambacho kizuri sana, mnaweza kutetea ubingwa kwa wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans.
Ama hakika kabisa hii Simba ni Simba mpya, Simba ya vijana wadogo, Simba ambayo imejiimarisha. Umeiona Simba, mwekezaji amerudi kwenye kiti chake, ama hakika anakuja kujijenga zaidi. Amewasajili vijana wadogo, amekuja pia amerudi kwenye kiti chake cha wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Amekuja tena amerudi kwenye upande wa kusajili mpaka kocha mzuri, kocha ambaye anaweza akaleta matokeo ndani ya timu. Kwa hiyo tunaamini Simba hii ni Simba mpya bro. Simba ambayo inaenda kujiimarisha, Simba ambayo hii ukiona Simba wanarudi baadhi ya watu muhimu. Mzee Darari ameshaanza kupita matawi kwa matawi kwa ajili ya kuunganisha matawi, kwa ajili ya kuleta umoja. Tumehusiwa Simba kuwa nguvu moja. Tunaungana mashabiki wote, umeona hapa tuna Remi mtaalamu huyu, yupo hapa naye kwa ajili ya Simba yake. Ilipo Simba na sisi tupo, hatujawahi kukosa maana yake. Kwa hiyo sisi ndio wale wana Simba kindakindaki, unstoppable, wazee wa unyama mwingi. Naam.
Simba ifanye vizuri, ifanye vibaya, ilipo tupo.
Tunayo, tupo.
Kuna mchezaji alikuwa anacheza kwenu John Bareki, sasa hivi anaitwa Jumanne Bareki.
Jane Bareke ni mchezaji kwa, unajua unapoondoka Simba unabaki ni mchezaji wa kawaida tu, umeshaelewa? Ni mchezaji kwetu ni wa kawaida tu kwamba tuliona kwamba kiwango chake ni cha kawaida tukamwacha ndani ya dirisha dogo. Kwa hiyo tunamtakia heri huko aendako, lakini tunaamini kabisa kwa sababu ameenda, angeenda kwenye timu nyingine tungempa mkono. Lakini
Msemaji Ali Kamwe anasema hivi, yeye anamuita Jumanne Bareki.
yule ni wa kawaida sana bro, wataanza kumrushia maneno kesho kutwa tu. Tarehe 8 tuko naye, umeshaelewa? Tarehe 8 unakutana na kina Joshua Mtare, unakutana na kina Steven Mukwala. Wa moto wanakuja kuwapima umri wale vijana. Utaona chama siku ile wamemlambisha nyasi sijui na nini, huko atakuja kulamba udongo. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii Simba ni ya moto bro. Yaani hahitaji kuzungumza mambo mengi. Tuangalie kwanza hata mechi ya leo itakuwa ni nzuri. Tutaanza kuifuatilia. Simba ni ya moto.
Ya, inaposemekana Simba Sports Club inaenda katika mchezo wake Simba Day, inawezekana akacheza na APR ambao jana alicheza fainali ya Kagame Cup.
Sisi tuko tayari kucheza na timu yoyote kwa sababu ile kwamba kama bonanza, umeshaelewa.
Inasemekana ni APR.
APR ndio, yani timu yoyote itakayokuja kucheza na Simba na viongozi wakatathmini wakaona ina uwezo wa kushiriki katika bonanza letu ambalo tumekwisha liandaa, tunaipokea. Sisi tunaichukulia Tena mwana Simba hatakiwi kuweka kile ndicho kipimo cha kuipima Simba. Sisi tunaipima Simba ndani ya mechi tatu za muhimu. Tunaanza na mtani, tunafata na mechi za muhimu katika ligi yetu kuu. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi tunaenda kuipima Simba yetu katika mechi tatu. Tunaanza na ya mtani. Hii ya Bonanza tunaichukulia ni ya Bonanza na tutacheza, tutaonesha vijana wetu watatambulishwa, ndicho kitu ambacho tunahitaji. Lakini asilimia wana Simba wengi wanataka kuwarambisha udongo, mchanga, nyasi, kuwapima umri watani wetu siku ya tarehe 8.
Watani wanasema hivi, mmesajili manake mmeboresha kikosi chenu kizima, ubingwa msimu ujao msahau.
Mimi naomba tuzungumzie lile la leo lililotuleta hapa.
Sa Simba Day. Nimemsikia Hadi Shaban, nimemsikia Ahmed Ally ametangaza viingilio. Kiingilio cha chini ni shilingi 5,000 mzunguko. Kama shabiki wa Simba, hamasa umezipokeaje za leo kwa Ahmed Ally?
Kwenye hivyo viingilio kwa Simba mimi sioni ajabu. Yaani Simba wangesema viingilio hata kiwango cha chini shilingi 50,000 bado uwanja ungejaa, kwa sababu wana Simba tuna utamaduni wa kulipa viingilio na kuenda uwanjani kwenda kusapoti timu yetu, whether inafanya vizuri au inafanya vibaya. Utamaduni huo wana Simba tunao.
Ndio. Kwa Simba ukizungumzia mambo ya kutoa fedha kwa ajili ya kutumia juu ya Simba hao, hilo sio na shaka, na ndio maana tumechukua tuzo ya ushabiki bora. CAF inatutambua. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi Simba hii kwanza hata kama wangesema wanaweka kiingilio cha aina gani, wewe una wachezaji wa aina ile, uwekezaji wa bilioni 6 inaingia pale kwa ajili ya kusajili wachezaji, una wasiwasi na nini? Kwa hiyo yani ule uwanja utajaa, na leo kuanzia leo tiketi utaangalia mlolongo jinsi tiketi zinavyotembea. Wana Simba wanatamani kuiona Simba mpya hii ya mwekezaji ambaye amerudi kwenye wenyekiti.
Shukrani sana.
Pamoja sana bro.
Bosi karudi, bosi karudi, bosi apepewe, bosi apewe maua yake. Kiukweli kwa msimu huu wa 2024-25 ninaamini ni msimu ambao unaenda kuwa msimu bora sana katika viwanja vya Msimbazi, viwanja vya Kariakoo kiujumla. Naamini tunaenda kufanya vizuri kutokana na wachezaji tuliosajiliwa msimu huu. Ni wachezaji amezidi umri sana, ni miaka 26. Ukiangalia miaka 26 kwenda juu, basi huyo kashaitumikia Simba zaidi ya msimu mmoja aliyebahatika kubaki katika kikosi cha Simba. Hivyo basi mimi ni muombe bosi, kwa kuwa amerudi na nguvu, ametusajilia wachezaji ambao ni vijana, damu zinachemka. Ninaamini msimu utakavyoanza mpaka unamalizika tutakuwa bora sana na wachezaji tutaona viwango vyao. Dirisha litakavyofunguliwa tatizo linaanzia hapo. Hao wachezaji watakuwa wanahitajika na timu nyingine. Je, bosi atatumia njia gani aweze kuwabakisha? Mimi ni muombe kwa gharama yoyote wachezaji wetu waliotuletea sasa hivi ahakikishe anapambana, wanaendelea kubaki katika kikosi chetu, maana sasa hivi ili kombe la msimu huu, vikombe vyote Mungu akijalia tunaenda kuvichukua, na hata ikiwezekana hivi vya shirikisho ambao tumedondokea kwa msimu huu kwa kuwa tukufanya vizuri kwenye ligi yetu tukadondokea shirikisho, basi ikiwezekana hata hicho kikombe cha shirikisho kiweze kuja Msimbazi.
Shukrani sana.
Asante sana.